Kuna kitu kimeendelea tangu Mheshimiwa Samia ameingia madarakani. Tumeona karibu kila atakapojaribu kutoa hotuba yake moja akasema kitu, watu bila adabu watatoka, wataanza kumjibu mitaani. Sasa hicho kitu kwa kweli tumekaa tukatafakari, tumeainisha. Je, tusirudi mbali sana, sijui awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wakati wa awamu ya tano hawa watu mbona tuliwaona wana nidhamu tena wameinamia chini, wameshika mikono? Kulikoni leo awamu ya sita rais kila anapojaribu kusema neno then wanatokea kwenda kujibu tena huko mitaani bila adabu. Sasa hicho ni kitu sisi wanawake tunachokiita unyanyasaji wa kijinsia katika ngazi za maamuzi. Ukisikia tunaongelea PhD katika mfumo wa unyanyasaji, pull her down, yani mvute chini. Tunachokiona kinatendeka ni kumvuta Mama Samia chini aonekane kwamba ameshindwa kutawala, lakini ni kwa maneno ya mtaani. Na naomba niseme ukweli, watu watasema ni kwa sababu ameongea tumwache. Kuna wengine walisema mpuuzeni. Hatuwezi kupuuza kwa sababu tuna vijana wetu wanaokuwa ambao wanatazama nini kinachoendelea ili kiweze kuwavutia. Watasema kumbe ndio vile, kumbe kweli wanawake hawawezi. Jamani, kumbe ndio vile mwanamke ukiwa kiongozi unapokolewa kiasi kile. Kwa hiyo sisi hatutaki kurithisha utamaduni wa unyanyasaji, utamaduni wa unyanyapaa. Kwa hiyo kilichotuita hapa pamoja kwa kweli ni kauli aliyoitoa mbunge wa Kongwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasikitisha sana la kukaa na kuongelea sisi mambo ya madeni hatujali, hiyo ilitakiwa iwe ni mjadala wa wachumi, na sisi ambao wengine ambao tuna background ya kutoka kwenye akademia tunaelewa kabisa ukiwa na jambo lolote ni halali kutofautiana kimtazamo, lakini mnajadiliana namna gani? Pili, huyu mbunge wa Kongwa na spika, yeye yuko chama kimoja na huyo mwenyekiti wake. Je, platform aliyoitumia, ulingo aliotumia kusemea yale maneno na lugha aliyoitumia, je, aliitumia kweli kwa nia la kuleta mjadala chanya au alitumia kwa sababu ya maslahi yake binafsi? Kwa sababu sisi kikubwa tulichokiona ni kwamba yeye ana ajenda yake ya binafsi. Naomba niseme hivyo, sisi kwa hitimisho letu tumeona ana ajenda yake binafsi. Mara ya kwanza nadhani kuna kauli ilitolewa na Mheshimiwa Rais kuhusiana na yeye kuwa rais. Mheshimiwa Spika akakaribishwa kwenye mkutano wa wanawake viongozi, anakwenda kusema sio lazima muwe mnajinadi kila siku kwamba nyewe wanawake muwe viongozi. Tulitaka kumjibu tukasema hebu labda leo kateleza ulimi, lakini mwendelezo wa matendo yake na ushiriki wake katika shughuli mbalimbali za kitaifa unatutia shaka, umetutia hofu. Na hii kauli yake ya juzi ya kuanza kuongelea kwamba tutaona hiyo 2025 ni lugha ya vitisho. Ni lugha ya vitisho. Si hapa tuko katika kutetea demokrasia iwe ya kitaifa, lakini lugha iliyotumika tunaomba tuweze kutoa darasa. Unyanyasaji sio lazima ukashike ngumi umpige mtu. Ukatili sio lazima uende ukamkoe kwanza au umpige panga. Ukatili katika mambo ya siasa katika ngazi ya maamuzi ni kama aliyoufanya mbunge wa Kongwa, na hapo mimi nitasema mbunge wa Kongwa kwa sababu angekuwa ni spika, anaongea kama spika, sidhani kama ametenda haki, ameitendea haki hiyo nafasi. Kwa hiyo tuko hapa kulaani kwa hali ya juu kitendo cha udhalilishaji wa wanawake alichokifanya na hofu aliyoijenga miongoni mwa wanawake ambao wengi walichukulia kwamba kwa Mheshimiwa Samia kukaa pale, sisi salamu yetu kubwa tunaisema rafiki wa mwanamke ni mwanamke. Tuna maana gani? Ukimuona mwanamke kakaa katika ngazi ya maamuzi, kikubwa picha inayokupata na mimi ninaweza, kutokana na historia yetu ya malezi. Lakini kwa bahati mbaya sana, sasa akitokea kiongozi wa mhimili anakuja anaanza kumponda kiongozi mkuu wa nchi, kwa kweli kile kitu kimetukera sana na ni kitu ambacho tunahisi kinaturudisha nyuma katika maendeleo ya taifa letu na hasa ya kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo tuko hapa kusema kwamba kuanzia kesho tarehe 1 sisi Ulingo tunaingia darasani na kazi kubwa tutakayoifanya, yoyote atakayefanya ameteleza ulimi wake, Kudhalilisha wanawake katika nafasi za uongozi, kudhalilisha wanawake katika ngazi za maamuzi, kudhalilisha wanawake wanaotaka kushiriki katika demokrasia, sisi atakuwa ni ajenda kwetu, tutashughulika naye. Lakini kubwa, tunaomba wanahabari, sasa hivi tunaongelea usawa wa kijinsia, tunaongelea demokrasia, tunaona kila siku mnaongelea demokrasia, demokrasia. Demokrasia ya kweli hapa Tanzania inatakiwa ionekane miongoni mwa wanawake na wanaume, miongoni mwa watu wazima na vijana. Tukianza mambo ya superiority complex, kuna watu wanajiona wenyewe wa maana kuliko wengine, anajiona ana uwezo, yuko juu ya sheria, anaweza akamtukana, anaweza akamdhalilisha mtu yoyote. Tunaona hicho kitu hakipendezi masikioni mwetu na hakipendezi hata kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kwa kauli moja, heshima ya mwanamke hapa Tanzania ni msingi wa maendeleo. Sisi tuna kauli mbiu ambayo tunaibeba pamoja na wapigania haki za wanawake katika demokrasia. Ajenda ya mwanamke ni turufu ya ushindi. Ni kwa sababu tunasema mwanamume hakimbii vita, na hiyo kitu tunaelewa wanaume wote, mwanamume hakimbii vita. Lakini sisi Ulingo tunasema mwanamke hakimbii vita akamsahau mtoto wake. Na ndio maana tupo sisi, hiyo mikopo iliyokopwa tunaweza kusema tunahesabu, tupo awamu ya tano, kama ilikopa miradi ya kimkakati tunaiona na wote tuna appreciate kwamba ikija itakuja kuleta ukombozi mkubwa. Unaposema unakwenda kimkakati, inajua kabisa kwamba inabidi uvue viatu, uvae katambuga uweze kupita kila mahali. Awamu ya sita tunaiona ni lazima ikamilishe miradi ile ya kimkakati ili yale mafanikio yake tuweze kuyaona. Kwa hiyo sisi hicho tunakiona ni jambo la maana. Sidhani kama ingekuwa ni halali ikaishia njiani ikaenda. Lakini kama kuna mjadala wowote kuhusu mikopo, basi tuwaachie wachumi wajadili, washauri. Lakini mambo ya kutumia kitu ambacho kimeamuliwa ukatumia kwenda kumdhalilisha mtu binafsi, kwenda kuanza kuvuruga mitazamo ya watu, tunasema hiyo haikubaliki. Na sisi tukiwa na dhamana ya kusimamia ushiriki wa wanawake katika demokrasia ya halali hapa nchini, tunasema kilichoendelea, alichokiendeleza mbunge wa Kongwa, naomba nisitaje nafasi yake ya uspika, mbunge wa Kongwa, kile ni batili, na kauli yake ile, angekuwa muungwana angetoka hadharani na kuifuta. Lakini tunasema safari hii sisi, kwa wale wote ambao watasema ulimi umejikwaa, manake watu wanaodhamiria wanaongea wanaropoka, and then wanakuja kwenye kona wanasema wameteleza ulimi. Kabla hajaurekebisha ule ulimi ulioteleza akauwekea matofali, itabidi sisi tushughulike, lakini tusaidiane kupeana elimu ya demokrasia, elimu ya usawa, elimu ya kuweza kuhakikisha binadamu sisi wa Tanzania, hii Tanzania yetu, ukitaka unasema sura ya kitaifa, wanawake tuko asilimia 53, wanaume mko asilimia 47. Sasa tusianze kuonyeshana kwamba Mungu alituweka hivyo ili wengine wawe ni watu wa kudhalilishwa na jinsi nyingine. Jinsi ziko mbili zinatakiwa kufanya kazi kwa pamoja. Heshima ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo kwa kauli hii tunasema tunalaani sana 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 udhalilishaji uliofanywa na mbunge wa Kongwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi kwetu ametuaminisha, amefanya vile tu kwa sababu Mheshimiwa Rais ni mwanamke. Tanzania wote
Sikia
Watanzania wote
sikia haki ya ushiriki katika maamuzi, 50 kwa 50 tunaidai. Haki ya kushiriki katika maamuzi, 50 kwa 50 tunaidai.
Rafiki wa mwanamke